Rich Mavoko, Richard Mavoko anaonekana kujitabiria kifo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika maneno ambayo yana utatanishi ama yana utata na ametafsiriwa kwamba huenda anajitabiria kifo kwa mujibu wa watu mashabiki ambavyo wanadai. Baki na mimi na nitakwambia ni kitu gani ambacho Rich Mavoko amekiandika kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, hitmaker wa ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi ya Wezele, lakini pia unakumbuka vizuri alishawahi kuwa chini ya lebo ya WCB, namzungumzia Rich Mavoko ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi zake yeye mwenyewe na ameanzisha lebo yake ama ameanzisha vitu vyake ambavyo vinampush kimuziki na Billionaire Kid ambayo kwa sasa hivi ndo tunaona kazi zake nyingi zinatokea pande zile pale. Watu wengi walikuwa wakizungumza sana baada ya Rich Mavoko kuondoka Wasafi na wakasema kwamba inawezekana kulikuwa na tatizo kati ya Rich Mavoko na uongozi mzima wa WCB, japokuwa hawajawahi kuzungumzia sana, na waliwahi kufikishana mpaka kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kati ya Rich Mavoko pamoja na uongozi wa WCB. Vitu ambavyo vilizungumzwa kule vilibaki kuwa siri kwa sababu havikuwahi kuzungumziwa kabisa. Interview zote ambazo Mavoko alikuwa akifanyiwa alikuwa hataki kabisa kuweza kuzungumzia issue hiyo, lakini pia hata WCB uongozi mzima haukuwahi kuzungumzia issue ambayo ilikuwa kati yao na Rich Mavoko. Baada ya hapo watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Rich Mavoko ule mwendo ambao alikuwa nao wakati yuko Wasafi inaonekana sasa hivi kama imeshuka hivi, ama ule mzuka ambao alikuwa nao sasa hivi hana tena, na watu walikuwa wanazungumza hivyo baada ya yeye kuweza kuondoka WCB Wasafi na kuanza kufanya kazi zake binafsi. Ameingia kwenye headlines baada ya kuandika ujumbe ambao unautata kupitia kwenye peji yake ya Instagram ya Rich Mavoko. Ameandika hivi: ni siku ya mwisho ya maisha yangu yaliyobaki. Alafu akamalizia akaweka vimikono ambavyo vinamwonyesha ni kama anashukuru hivi. Sasa baada ya kuandika hivyo hiyo caption, watu wengi wameitafsiri na kusema kwamba inawezekana Rich Mavoko anajitabiria kifo, na watu wamesema kwamba watu ambao wapo karibu na Rich Mavoko inabidi wamtazame ama waweze kumwangalia, japokuwa hakuna taarifa zozote ambazo tumezipata kwamba labda pengine kuna kitu chochote ambacho kinamsumbua, maybe labda ugonjwa fulani ama nini, hatujapata taarifa zozote hizo. Lakini kupitia kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe huu ambao umeweza kuzua gumzo kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Rich Mavoko na maisha yake pengine, na baadhi ya comments za mashabiki ambao wamecomment, mmoja wapo amesema hivi, Richard Kwema, alafu Rich Mavoko. Mmoja anasema jamani, nini tatizo kijana? Mkimbilie Mungu, bado hujachelewa. Yeye ni mwingi wa rehema, hakuna linaloshindikana kwake. Futa hii posti, haijakaa poa. Mwingine anasema kwamba ukitoka WCB lazima ujutie maisha, rudi WCB usije ukajinyonga bure. Shabiki mwingine anajulikana kama Mase Tabaraka ameandika hivi, acha ujinga kuwaza umaarufu ukatamani kujiua, wakati huyo Diamond mwenyewe anataka kuishi nomo kama wewe. Bilonga TZ Official yeye anasema kwamba nilishakwambia aliyokushauri kuondoka WCB Wasafi ndio mchawi wa maisha yako, usije ukanywa sumu kaka. Alafu akamention Rich Mavoko. Mwingine ni Winnie Mtutuma ameandika hivi, wewe ni Mkristo, kauli kama hizo ni za watu wasiomjua Mungu. Mungu anapokukutanisha na watu katika kazi au biashara, haijalishi hawa watu ni wacha Mungu au ni mashetani. Cha msingi wewe unachotakiwa ni kufanya nao biashara tu. Hekima na busara ndiyo nguzo ya ushindi. Maisha ni safari ndefu, mdogo wangu, usikate tamaa, mshukuru Mungu kwa yote. Relax, tunga nyimbo, mbona kama wewe ni fundi sana. Usiogope mazingira yalivyo, simama kama ulivyojiamini kusimama mwenyewe. Mwenyezi Mungu atakufanyia njia pasipo na njia. Lakini kuandika status ya namna hiyo ni kumthibitishia Mungu kuwa hana faida na wewe wala hatambui kama Mungu yupo. Hebu kumbuka mazuri yake aliyokufanyia mpaka ukajulikana ndani na nje, na mshukuru kwa hilo. Kama alikutendea mwanzo, hatoshindwa kukutendea tena. Hiyo ni moja kati ya comments, ama hizo ni baadhi ya comments kupitia kwenye page ya Instagram ya Rich Mavoko, na hiyo niliyosoma ya mwisho ni ya Winnie Mtutuma, ameweza kumshauri Rich Mavoko kupitia kwenye posti ambayo ameweza kuiandika. Zipo comments nyingi sana kupitia kwenye hiki ambacho Mavoko amekiandika na baadhi ya watu wengi ambao wamemshauri kwamba afute maneno hayo ambayo ameweza kuyaandika kwenye caption ambayo ameiposti picha kupitia kwenye page yake ya Instagram. Tunaendelea kufuatilia kuweza kujua what's going on kuhusiana na mtu mzima Rich Mavoko. What's going on, ni kitu gani ama tatizo gani ambalo limemkumba? Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.